PASCAL Kapombe, nafikiri mchezo umeushuhudia, dakika 90 zimetamatika na Tanzania tumelala yo, naweza nikasema hivyo. Nini kilikuwa kikwazo kwenye dakika 90 za mchezo ambao umetoka kumalizika baina ya Taifa Stars na Uganda The Cranes?
Kwanza tumefungwa sio jambo la kufurahia, ni jambo ambalo watu wote tunahuzunika, japo wachezaji wanakuwa wanahuzunika mara mbili kuliko sisi. Moja ya vitu ambavyo watu wafahamu ni kwamba wachezaji wao wanaumia mara mbili. Sisi mashabiki huwa tunaona sisi tunaumia kuliko wachezaji, lakini kiukweli wachezaji huwa wanaumia sana. Mimi mpira nimeucheza, kwa hiyo wanajua, shashutumiwa sana. Nyie mnacheza tu, sisi tunaumia huko, tunafungwa, tunachekwa, lakini sisi tunapokuwa pale uwanjani wewe unajua ile hali. Kwa hiyo na mimi najua hali ambayo imewakuta wachezaji wetu, kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana, lakini ndio matokeo ya mpira. Wakati mwingine mambo huwa yanakuwa hivyo, mambo yanakataa. Uganda hawajatuzidi kimchezo, imekuwa bahati wao kupata goli hilo la dakika za nyongeza. Mchezo tu leo umetukataa, hatukuwa tuna bahati, lakini hatujazidiwa popote. Hakuna sehemu ambayo unaweza kusema hapa Uganda wametuzidi sana. Ni jambo la kawaida, kila mchezaji amecheza kwa kadri ambavyo yeye anaona kwamba angeweza kuisaidia timu ya taifa, lakini kwa bahati mbaya matokeo hayajawa mazuri kwa upande wa timu yetu. Lakini Watanzania lazima waelewe jambo moja, sisi nafasi ya kwenda Ivory Coast bado tunayo. Nafasi ya kwenda Ivory Coast sisi bado tunayo. Nafasi tunayo kwa sababu gani? Kwa sababu Uganda kwa kushinda leo ndio wamefikisha alama 4, kwa hiyo tumelingana nao na wote tumebakiwa na michezo miwili. Uzuri ni kwamba sisi bado tutacheza tena nyumbani tofauti na wao. Kwa hiyo bado sisi tuna mchezo na Niger hapa ambao wameonekana ndo kama kibonde wa kundi. Hata sisi kule kwao nusu tuwapige wakapata sare, kwa wakija hapa bado tuna uwezekano. Wakati sisi tunacheza na Niger ambao tunaonekana tunamudu, hata kama tungekuwa tunaenda kwao, lakini bahati nzuri wanakuja kwetu. Uganda wanakutana na Algeria. Kwa uwezekano wa kuweka ile distance ya alama 3 bado upo. Kwa bado Tanzania uwezekano wa kwenda Ivory Coast upo mkubwa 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 sana. Ni bahati mbaya tumepoteza, ni matokeo ya mpira. Wakati mwingine mambo huwa hayaendi vile ambavyo watu wanatarajia. Ndio
Watanzania wameonekana kutokuridhishwa na substitution ambazo mwalimu alikuwa akiendelea kuzifanya, hususan ya kumtoa Mohamed Hussein Tshabalala na kumuingiza David Luhende. Hii tatizo lilikuwa wapi kiufundi zaidi?
kufanya sabu sio matatizo. Hakuna mwalimu anafanya sabu ili timu yake ifungwe. Huo mwalimu hajawahi kutokea. Lakini kama ambavyo mmeangalia ule mchezo, muda ambapo Tshabalala anatoka kulikuwa kuna wanacheza fiziki sana Uganda. Sijui kama mliona. Kwa hiyo tulikuwa tunapata free kick nyingi. Na pale waliojaribu wote waliopiga mambo hayakuwa mazuri. Kwa ninavyofikiri mimi pengine alimuingiza kama tukipata free kick lolote litokee, kwa sababu sisi wote na nyie Mike mloshika Mike mnajua uwezo wa Luhende kwenye free kick. Bahati mbaya sana tangu ameingia amepata free kick moja ambayo iko upande wake, ambayo kikawaida huwa anatakuwa uwe vice versa. Yaani ikitokea upande wa kulia anapiga mguu wa kushoto ndo anakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo hatukupata katika maeneo mazuri. Lakini bado ameingia Faisal. Faisal ni mzuri kwa sababu Msuva na Samatta pale kwa bahati mbaya hajapata clear chance ya kufunga pamoja na Sopu. Kwa hiyo unatafuta mtu ambaye anaweza kujaribu nje ya 18. Na si mwingine zaidi ya Faisal kwa waloko bench. Hajapata hizo second ball. Yaani ile mipira kwamba imepigwa labda wameokoa au wametengewa apige, haijaja kabisa kwa Faisal. Kwa wakati mwingine unaingiza kwa kutarajia kitu. Sasa kitu kisipotokea, ile sabu sasa ndo inakuwa na lawama kwako. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye alikuwa anajaribu aweze kupata chochote kitu, lakini kwa bahati mbaya haijatokea. Kwa hiyo ni kawaida kwa walimu kufanya sabu.
Stars wamekuwa wakipata nafasi nyingi, kama leo tumetazama tumeona ile nafasi ambayo alipata Mbwana Samatta na akaipoteza, watu wakawa wanalalamika kwamba amekuwa akicheza kawaida sana tofauti na akiwa anacheza kwenye timu yake. Pengine hili unaweza ukalizungumziaje?
Lakini lazima ujue wachezaji wanaocheza nao Tanzania na wanaocheza nao Ulaya wakoje. We angalia, mimi nikupe kazi kwa sababu nyie mko online, ingia huko huko online, angalia magoli Samatta anaofunga kule Genk, angalia penetration pass anazopigiwa alizipata huku kwetu. Kwa hiyo wakati mwingine unaangalia unacheza na kina nani. Timu leo kwa sisi tuliocheza mpira kidogo sio sana, tunasema timu ilikuwa ngumu. Yaani hakukuwa na mlainishaji. Yaani sijui nyie mnaweza mkanisaidia kama mliona mlainishaji yoyote, yani mtu kama Shua hivi, yani mtu mnyumbulifu, yani Chama hivi. Nazungumzia mtu ambaye yeye hachezi fiziki, akipata na kupunguza ametoa pasi kwa mtu. Sisi huyo mtu kwenye mchezo wa leo tulimkosa. Tuliingiza watu wa kazi. Yaani midi uendi. Nova tunajua kazi yake, Baka tunajua, Mzamiru tunajua kazi yake. Kwa hiyo timu ilikuwa ngumu. Mlainishaji alikosekana. Sopo ni mlainishaji lakini anacheza pembeni. Samatta na Msuva wanasubiria mipira juu.
Kwa hiyo ukiniambia mimi kitu gani cha kuongeza kwenye kikosi ni kuweka mtu ambaye ana creativity. Yaani mtu ambaye nyie mkishapata mpira mtampa yeye. Yaani nyie mkikaba mmepata mpira mpeni yeye, yeye ataamua afanye nini. Huyo ndo mtu ambaye tulimkosa leo pale. Lakini tofauti na hapo, kwa waliopo kila mtu kacheza kwa uwezo wake, matokeo tu hayakuwa upande wetu.
Na kimbinu sasa unafikiri kitu gani kinapaswa kuongezeka zaidi? Umezungumzia zaidi namna ambavyo ya kutengeneza nafasi, lakini pia umegusia aongezeke mchezaji ambaye atakuwa na lainisha kama ambavyo umezungumza. Lakini sasa turudi kwenye kimbinu zaidi, unafikiri mwalimu anapaswa kuweka mbinu gani zaidi kiuchezaji? Kama hivyo ambavyo umesema kina Samatta walikuwa juu, kuna namna yoyote ambayo labda wanaweza kuchezeshwa tofauti na hivi ambavyo wamecheza leo na wakapata matokeo kwa michezo miwili iliyosalia?
Kimbinu bado nitarudi pale pale. Sisi lazima tupate mtu wa kulainisha. Yaani hakuna namna, lazima tuwe na mtu kidogo pale ambaye yani unajua leo, unajua kwanza mafundi mara nyingi huwa wavivu kukaba. Yani akabi afanye nini, lakini mkipata mpira mtampa yeye. Lazima tupate mtu wa hivyo kidogo, kwa sababu Msuva tunajua anajua kufunga, Samatta tunajua anajua kufunga, Sopo anajua kufunga. Lakini hizo pasi wanazipata kutoka wapi? Sisi tumekuwa tunapiga pasi ndefu za juu. Uganda warefu. Umeelewa? Kwa ni hivyo tu, ni namna ambavyo kocha mwenyewe anaweza kaongeza, bado nafasi tunayo kuongeza mtu mwingine wa kutulainishia pale juu kidogo.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.